Mtazamaji, kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amesisitiza kwamba hatalegeza msimamo wake kuhusu maamuzi muhimu ambayo serikali yake inatekeleza kwa ustawi wa taifa hili. Akizungumza mjini London alipokutana na Wakenya wanaoishi huko, Rais Ruto alisema kwamba yuko tayari kufanya maamuzi magumu hata zaidi ili kuisogeza taifa mbele na kwamba hatawasikiliza watu ambao wanasema kwamba wanakosoa maamuzi mengi ambayo anafanya bila kutoa suluhu mbadala.
Hamjambo, mko salama?
Rais William Ruto amesisitiza kuwa rekodi ya maendeleo ya serikali iko wazi kwa wote, akihoji nia ya wale wanaopinga ajenda ya serikali ya mageuzi ya kiuchumi.
It is my responsibility to make a difference. Tough as the choices are, difficult as the decisions are, I will make those decisions so that we can move the country forward.
Rais alikariri kuwa maamuzi magumu aliyoyachukua ni muhimu, kwani yalipaswa kufanywa kitambo ili kusaidia nchi kupiga hatua.
Many people tell me, oh, you should not have made too many difficult decisions in your first term. You should have waited so that you can do them in your second term. My friends, if I can do it in 5 years, why do I need to wait for 10 years? These decisions we've always postponed. Somebody has to make these decisions. I have decided that I am the person to make these decisions for Kenya.
It is easier to make the easy decisions, but it is harder to make the decisions that have an impact.
Rais Ruto wakati huo huo aliwapongeza wafanyikazi wa Kenya akisema mikakati ya serikali kuhusu ajira imeifanya kuwa rahisi kwa Wakenya wengi kupata kazi nje ya nchi.
In the last 2 years, ever since we streamlined that space, how many Kenyans have we placed there, Roslyn? 400,000 Kenyans. When I say this, people cannot fathom, they can't believe it. But that's the reality. And the statistics are there.
Rais Ruto pia aliongoza uzinduzi rasmi wa muungano wa afya wa Kenya na Uingereza, hatua muhimu katika ukuzi wa ushirikiano kati ya Kenya na Uingereza katika masuala ya afya. Kamchemenza, Darubini.